We, mmesikia chenye kilikuwa kinataka kufanyikia Ruto jana pale Mashujaa Day? Mmesikia ama hamjasikia? Unajua mimi niko na intel na hii intel ni ya kutoka kwa rais. Yaani unajua niko na best yangu fulani, sitawambia jina, siwezi mwambia ndio nimharibie kazi, but huyu jamaa anafanya na NIS. NIS ni watu wenye ana feed Ruto na intelligence, yaani kumwambia kitu fulani itafanyika, kuna high chances watu wanaenda kugoma, kuna high chances watu wanaenda kustrike, haya kuna watu wana plan kukuja State House, unaona. So mimi niko na msee pale hivyo kwa NIS mwenye ananipea hii intel, na hata mkijaribu kutrack simu yangu hamwezi jua. Hata mkijaribu kufanya aje hiyo hamuwezi pata, yaani ni story chini ya maji sana. So pale Mashujaa Day kuna a group of people, wanaume walikuwa wamevaa masuti, na hawa wanaume wako na mandevu na wameunga, unaonanga ni kama wale wase wa gym kabisa. Hey, so hawa wanaume walikuwa wameplan kwenda kwa Ruto, na unajua walikuwa wanataka plan kumfanyia nini? Hey, usitake jua. So intelligence yenye Ruto alipata, hawa wanaume walikuwa wana plan kwenda kumdansia, yani kudance. Unaonanga wenye watu wanadansianga, hey, Ruto tunakupenda. Hey, so hawa wanaume walikuwa wanataka kwenda kumdansia Ruto, but ikaonekana kati ya hawa wanaume kuna mmoja ni wa ile mrengo ingine ya LGBT Q G F G H I J K L. So venye walikuwa na plan kwenda kudansia Ruto, ma NIS wakaambia hapana, rais wetu si mtu wa LGBTQ G F I J K L M N O P Q, hapana, yeye ni mtu wa Mungu. So hii mambo ya LGBTQ E F G H yeye hapana taka. Kwa hivyo nyinyi tokeni hapa muende. But sasa mmoja wao akakasirika. Venye alikasirika akaenda akanunua nini? Miwa. Akanunua miwa akaanza kukula. Na venye alikula akalala. So akiamka nitawaambia alifanya nini next.